Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha ama kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni ile ile, hakuna njia mbadala, njia ni moja, ni kujisajili ama kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni. Letu ni kukuletea yale yanayoripotiwa kwenye ardhi ya Kongo pande zote humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari zetu bila kuponda muda, acha tuzianzie huku Nord Kivu na Sud Kivu kama kawaida, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo hayo kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha na yanayokabiliana vikali na jeshi la taifa, mkiwemo jeshi la Wazalendo na jeshi la Burundi ambalo linaiunga nchi jirani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kulingana na mikataba ya nchi hizi jirani kupitia Rais Bwana Felix Antoine Tshisekedi na mwenzaye Rais Ndayishimiye Evariste, ambapo wamejiunga pamoja ili waweze kusaidiana kukabiliana na makundi ya M23 yanayo jaribu kuipindua serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi. Habari tunazo zinasema tutazianzia huku Sud Kivu ambapo makabiliano yanaendelea vikali. Pia Nord Kivu hakuna utulivu bado, vita inaendelea katika tarafa la Masisi, Rutshuru, pia Walikale, maeneo yaliyo karibu na mji wa Walikale wanaendelea kukabiliana vikali wazalendo pamoja na jeshi la M23. Ni mapambano ambayo yanaendelea kuripotiwa baada ya kuwa inasemekana ya kwamba materitwari haya yameweza kumilikiwa na kundi la jeshi la M23, lakini tangu wamiliki kundi hizi teritwari hizi za Masisi, Rutshuru hawajapata amani bado. Siku kwa siku ni vita ndiyo inaendelea huko. Tukirudi huku Sud Kivu, mnapo siku zilizopita wiki hii kumeripotiwa mapambano makali maeneo ya Walungu, Nzibira na maeneo mengine hapo ambapo tumeshuhudia kundi la M23 kutumia ndege za aina ya droni zisizokuwa na rubani kwa kushambulia wazalendo, lakini habari tunazo zinasema ya kwamba wazalendo wamerudi na kudhibiti maeneo hapo Katana mengi. Kwa sasa habari za ukweli ambazo tunazo, habari kutoka huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, huku Sud Kivu, katika province ya Sud Kivu. Habari za kuaminika zinasema ya kwamba jeshi la wazalendo laweza kusambarata, limeweza kupenya na kuingia hapa mjini Bukavu. Na jeshi hilo la wazalendo, ikumbukwe ya kwamba jeshi Jenerali Amuri Yakutumba kamanda yuko maeneo haya ya Sud Kivu, ambapo ako pamoja na viongozi kama Foka Mike na kuna kamanda ambaye ameweza kutoka huko kwenye milima Ngoma Nzito na vikosi vingi. Hawa wote na wengine wameweza kuwasili hapa, wamoja wako Uvira, Luvungi, wengine wako katika milima hii ya Walungu, na lengo ni moja, ni ili waweze kuteka mji wa Bukavu.
Habari za ukweli tena za kuaminika ambazo tunazo zinasema ya kwamba Bukavu kwa sasa iko katikati, wazalendo wameweza kuizingira pande zote, ambapo muda kwa muda tunaweza kusikiza mambo mengine, ambapo mabadiliko mengine. Haya yote yanaendelea wakati pande zote zinadai kuwa kuna ceasefire ama cessez-le-feu inayoendelea kulingana na mikutano ya amani inayoendelea huko Doha, lakini tangu mikutano hii ianze hakuna hata siku moja vita imewahi kusimama. Kwa sasa habari za ukweli, wanajeshi wa wazalendo FARDC kwa sasa wameuzunguka mji wa Bukavu. Maana yake muda kwa muda Bukavu inaweza kuingia kwenye mikono ya wazalendo bila shaka. Haya ni habari ya ukweli ambazo tunazo kutoka huko maeneo haya, habari ambazo hata sanamu tunaweza kuonyesha, lakini sio vizuri kuonyesha kila kitu, lakini kwa wale ambao wanaishi maeneo hayo wanaweza kushuhudia hayo ambayo tunayo yasema.
Bonne initiative, voilà une bonne idée. Vraiment, courage mon frère. C'est ce que nous devons éviter et de dire aussi pour interdire bandugu benye biko banapana maposition, no njo bale banachuka kuchai, non. Vraiment, je ne sais pas comment les gens se comportent. Hein? Vraiment, vous les Congolais, vous vous prétendez, je ne sais pas de quelle manière muko munashikamata. Hein? Mtu anasemaka batu fulani biko visible Bukavu. Et Bukavu, c'est une grande partie. Na muna déterminer na donc ile bugonjwa ya bale batu ilisha baingia mubichwa na mumifupa na mumakoo. Kwenye batu walipita ni donc siwe kama njo mission ya téléphone, siwe kama njo mission ya téléphone kufilmer donc vous filmez les choses au moment que tuko mweta yenye iko ya mubaya.
Na tuko secret politique.
Tuko mweta yenye iko ya mubaya. Là vous donnez seulement les positions pour les ennemis, pour l'ennemi, kwa kuyua vingine vinye biko vinafanyika. Vous ne savez pas la politique, vous les Congolais. Hatukana njo maana muko bapumbafu mu condition zote. Mtu anapasha sema tu normalement bandugu yetu biko Bukavu. On ne sait pas comment il se banajipositionner et c'est tout. Na gisi walikuya, na gisi waliingia, na gisi walitoka, vous donnez l'image, croyez que wewe uko unapana information.
Bazalendo ko baraia bani basoda.
Muko mnawazia bazalendo, bazalendo sont des gens bien formés, baisha kuwa na maidées yote. Na ile bitu vyenye muko munafanya mule habitakuwa vya mzuri parce que itakuwa kuwisha wale watu na kuwisha population yenye iko mule.
Itakuwa kuisha wale
Amufanye vitu ya mzuri. Vraiment benye biko mu magroupe baache kupana ma image. Donnez l'information qui est claire. Kama uko na information, fata ndugu yako inbox, umpatie ma situation yenye iko. Mais hapana kutupublier tena ma image, kutuambia biko fasi fulani, balitokea fasi fulani na banaikala hivi bana.
tena hai.
Non, nous on ne voulait pas ça. Benye biko mu basikie hii message kubambia kama si hatupende kupropager ma image za bazalendo mu entité kwenye biko. Hatutaki, hatutaki. Vous voulez éparpiller les informations mu condition ya kudétecter nani basoda ya kwetu kwenye biko.
Abaye ma drone.
Amuyue kama tuko na madrone, amuyue kama nini. Si hatuba comprendre du moins. Hein?
Ndio iko na drone.
Muko munalia babagomboe, muko munalia babagomboe na kisha kubagomboe nye muko munalia babagomboe, nyie peke muko munapana maposition nye. Est-ce que munayua ile ruse yenye adui alifanya iko na mission gani? Amuyue ile ruse ya adui. Alors nous devons aussi étudier ile ruse yake par rapport na sie na gisi tutagagner. Voilà, tutaki kupana ma image. Et vous continuez à envoyer les images. Muache, muache, muache. Même hiyo ndio muisukumie mwingine magroupe, muache kusumbua watu na maimage na manani zenu.
Ile shimba kunya ile shaba.
Kama ile masimba yenye mulishaanza kunya mwele mugini ndio iko naanza bafanya vile. Mutalumilia mule.
Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji, unati kwetu ni CV ndio chaka letu bara letu la Afrika hata ulimwengu wote. Kwa je, walitambua lako ni kujiandikisha ama kujisajili?
Kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka si ni Kongo ya kuripotiwa huku kwenye ardhi ya.